Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wa umma, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, nabii ambaye ndio taombea wanadamu shifa siku ambaye ni siku ya masiku, naye ndio siku ya malipo. Si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu zifikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Ni siku nyingine tena tumekuja katika viwanja hivi, na lengo na madhumuni tu ni kuweza kuongea maneno ya Mwenyezi Mungu na kutafuta njia ambaye ni sahihi ambaye tunaweza mfikia, na pia kutafuta tupate hiyo nyumba ambaye ni nyumba ya hera ambayo tunaambiwa ndio nyumba ya kudumu kuliko nyumba hizi zetu za duniani ambaye siku moja zitakuwa ni zenye kuangamia, lakini nyumba ya hera tunaambiwa ni ya milele. Kwa hivyo, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa, naye atasema jina lake, na mimi ni Muislamu na sijui yeye atuambie.
Mimi Samuel, mimi ni Mkristo.
Asante sana. Kuna Samuel hapa, Samuel mwenyewe ni Mkristo. Asante sana Samuel. Samuel, ni swali gani ambaye pengine unaona ya kusumbua kuhusiana na Waislamu? Sababu kuna mambo mengi sana kuhusiana na sisi, nyinyi hamuyajui. Mnatuonaga tu tumevaa kanzu tukienda msikitini, lakini mambo yetu mingi hamna habari naye.
Mimi ile swali niko nayo siku ya leo, nauliza kati ya Waislamu na Wakristo, nyinyi mumeruhusiwa sisi tukuwe marafiki zenu ama tukuwe maadui zenu kulingana na Qur'ani yenu?
Swali lake liko sawa. Anauliza katika kati ya Waislamu na Wakristo, Korani yenu imeruhusu nyinyi muwe maadui ama muwe aje? Yaani hivyo ndivyo swali ameuliza. Yaani Korani yenu inaruhusu muwe marafiki ama muwe maadui? Hiyo ndio swali ambayo ameweka mezani. Kama ninavyojua sisi si maadui, sababu Mwenyezi Mungu anasema sisi ni maadui. Lakini Korani inasemaje? Korani 5:82.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Twende pole pole. Katika Korani inasema utakuta kwa hakika utakuta kwamba wale walio maadui zaidi kwa Waislamu kuliko watu wengine ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Mushirikina ni mtu ambaye yeye anaabudu masanamu na vitu zingine, yeye mambo ya Mungu hana habari, hana mambo ya vitabu wala nini.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Na utawaona. Unaona? Na marafiki karibu sana kwa Waislamu ni watu gani?
Wakristo.
Haya, sikia inaendelea bado haijamaliza.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Hayo ni kwa sababu ya nini? Unaona? Korani inasema katika hao Wakristo kuna wasomi, kuna wanavyuoni,
na wachao Mungu,
Na kuna watu ambao wacha Mungu,
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Hawatakabali, hawana ile kiburi kiburi kiburi,
wakijua haki huifuata.
Akiona haki ndiyo hii, anafuata hiyo haki.
Hebu nisomee Qur'ani 5:51.
5:51. Haya.
Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu.
Naam. Naam.
Wao kwa wao ni marafiki.
Ni kweli?
Ni miongoni mwenu atakayefanya urafiki huo nao, basi huyo atakuwa pamoja nao.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi njia ya kheri watu madhalim.
Naam.
So umesikia? Sema Wakristo wawe marafiki kwa marafiki. Kama nyinyi mtawafanya kuwa marafiki zenu.
Hii ni mambo inaongea kuhusu mambo ya siri. Kwa mfano, mimi naweza kukupatia siri yangu.
Hapana.
Wewe unaweza nipatia siri za kwenyu?
Hapana.
Hiyo ndio inakatazwa. Kwa sababu siri, utatoa siri ambayo utaenda kuharibu mambo mengi. Siri ndio ilikuwa inakatazwa. Watu siri kwa siri, siri. Kwa sababu sasa nyinyi siri si mnapeana nyinyi kwa nyinyi. Na sisi Waislamu tunapeana siri kwa sisi kwa sisi. Lakini ile urafiki ile ya kawaida hiyo ni sawa. Tunakula pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunasaidiana pamoja, hiyo iko sawa. Lakini ile kupeana siri, kwa mfano nipeane siri, hiyo ndio imekatazwa.
Lakini hata kama ni kupeana siri, ukikubali kuwa Muislamu, for example mimi ni Mkristo, nikitaka ku shift nikuwe Muislamu, si lazima nijue kila kitu katika Uislamu.
Sasa ukishajiingia kwa Uislamu, siri ambayo ilikuwa inafanyika ukisoma kwa sababu ya hiyo basi kuteremuka ni wakati ambaye unakuta kulikuwa na mambo mengi yanatokea wakati ya mtume ako hai. Hao wanatoa siri hii, wanaenda wanasema hivi, unaona? Na wakati hiyo watu ilikuwa hata watu wengine hata dini hazijaingia katika kifua chao. Unaona? Kwa hivyo siri ndio imekatazwa, si urafiki.
Na si imesema
Si kutoa siri ndio imekatazwa.
Lakini imeongea kuhusu urafiki.
Urafiki wa siri. Sasa mimi wewe ni best yangu, unakuja kwa mfano tunakutana na wewe jioni, unanipa mambo yote ya Ukristo, wanafanyaga hivi, wamepanga hivi, mpango wao iko hivi, na mimi nakwambia nao Waislamu wamepanga hivi, wamepanga hivi, hiyo ndio kitu nakatazwa.
Lakini kama ni
Hiyo ni unafiki, hiyo ni unafiki kabisa. Na kweli wewe umetumia hiyo ni unafiki.
Okay, na kama ni kitu zuri, mbona iwekwe katika hizo siri?
No, watu wana siri. Kwa mfano vile kule kwenyu kanisani mnapanga mambo yenu kule, vile mnapanga kuna ofisi. Kuna mipangilio yenu vile mmepanga na mikakati yenu. Sasa hiyo mikakati utaenda ukaambia kila mtu.
Na utaambia kila mtu.
Na kumsikitini hivyo hivyo tu, kuna mikakati yake ya msikiti vile wamepanga project zao, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hizo ndio zinakatazwa.
Oh.
Unasikia kaka? Lakini sio ile urafiki ya kawaida. Urafiki ya kawaida sisi tunaishi pamoja. Sisi tunaishi pamoja mara moja miaka yote. Tunakula pamoja, tunapanda gari moja, watoto wetu wanasoma shule moja mchanganyiko. Hiyo tuko tu sawa.
Oh, sawa, mimi niko sawa na hiyo. Kwa nataka kujua hiyo tu.
Hiyo hiyo peke yake? Ai, hapana.
Sikuwa nataka kujua hiyo tu, ndio niliona pale nikaisoma ikanichanganya. So nitaka kuielewa.
Yaani ni vizuri. Unajua hiyo kuuliza at least ndio naweza kujua. At least mtu anakufafanulia vizuri, anaelewa, anakueleza ni nini, kwa nini inakuwa namna hiyo. Si ni kweli? Namna hiyo. Na mimi wacha niulize moja leo. Sitauliza mzito mzuri, pole pole tu moja nzuri.
Usiniulize.
Nauliza swali very simple. Na mimi nauliza kuhusu mambo ya kuoa.
Mimi sijaoa, so siwezi ongea.
Oh, hujaoa?
Oa,
Kwa nini hujaoa?
Juu bado sijahitimu.
Hata hujahitimu. Biblia inasema umehitimu, wewe ndio umekataa. Mhubiri 4:9. Wewe ndio umekataa kuoa. Biblia inasema uoe bwana. Bwana kaa bila bibi bwana. Sasa, na unakula hii chakula ya siku hizi imejaa mafuta, inachemsha mtu mwili. Ati unasema sisi sina bibi. Hey. Mhubiri 7 4:9. Sikia vile Biblia inasema eh? Haya.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko kukaa peke yako.
Peke yako.
Endelea.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Wakiwa wawili wanapata ijara njema kwa kazi yao. Ile kazi wanafanya wanapata mtoto, pengine msichana, pengine kijana, kazi yao. Endelea.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
Wakianguka, kwa sababu nyinyi wakiwa wawili kwa mmoja. Sasa kwa mfano umekuwa mgonjwa usiku na uko peke yako kwa room, naenda kupeleka hospitali.
Jirani.
Na jirani asiposikia pengine umezidiwa kabisa, hata uwezi hata kuongaonga hata mabati ya kusikie, utafanyaje? Si unaona hapo ni hatari. Ndio unasikia mtu anakuja asubuhi ameshaaga dunia kwa sababu alizidiwa na ugonjwa, hakuna mtu wa kumwangalia nini, na mlango amefunga kwa sababu anaogopa waizi usiku, inakuwa ni shida. Asubuhi mkiamka, jamaa ndio huyu ameshaenda. Endelea.
Lakini ole wake aliye peke yake,
Ole wake aliye peke yake, mtu ambaye anakaa peke yake, yani nasema mimi sitaki kuoa, sina pesa, sijui nini, eh?
Angukapo wala hana mwingine wa kumuinua.
Aangukae Hata ukianguka sasa huna mtu wa kukuinua kwa sababu hakuna mtu, na ule ni mke anakusaidia mambo mingi. Wanawake wanasaidia wanaume vitu nyingi, eh? Kwa sababu wanawake wanafanya kazi mingi sana pale nyumbani kuliko hata mwanaume, sio? Ehe. Malizia.
Tena wawili wakilala pamoja,
Angalia Biblia vile inakwambia, wacha ukaa peke yako. Wanasema wawili wakilala pamoja kunatokea nini?
hapo watapata moto.
Mkilala pamoja iko na joto pale. Mambo iko mzuri. Wewe mlaweli unataka kukaa peke yako? Bwana kaa peke yako bwana. Biblia inasema wewe kuwa mkiwa wawili. Mkiwa wawili pale kuna joto. Ama kuna joto, si lazima mjifunike kuwa na joto. Mambo inakuwa safi. Kwa hivyo oa. Wacha kusema usaki sitaoa. Riziki ni Mungu anapeana. Oa uzae watoto. Watoto wawe wengi. Hapana kaa peke yako. Biblia inakataa usikae peke yako. Si unaona hiyo uko wewe ulikuwa unajua hiyo?
Sikuwa najua hiyo.
Si unaona sasa? Swali yangu ilikuwa mzuri kwa sababu sasa hapo nyinyi mmeambiwa msioe, ati msioe mke wake wawili, mnaambiwa msioe sijui ati wake wangapi. Nani alisema? Hakuna pahali popote katika Biblia imekataza mtu asioe wake wawili. Hakuna. Mimi naweza challenge mtu yeyote aniambie ni wapi hapa imesema ati wewe mke mmoja. Hakuna pahali iko. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa na wake wangapi? Kabila zote Kenya.
Wawili, watatu.
Na hata sasa hivi wanaendelea kama hizi kabila za kuchunga, si ndio? Hawa wanachunga ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Si unaona wana wawili watatu, sio ndio? Lakini sisi tuliacha hiyo desturi. Ndio naona ukimwi ikaja. Kwa sababu saa hii unakuta mtu anasema nimeoa, si ndio? Lakini unakuta si hapa ni hapa tuko Ruben, unakuta Jenga ameweka ingine ya kando. Ukienda Kibera ameweka ingine. Kariobangi ameweka ingine. Sawa? Na ndanganya mke wake ako na ngapi? Ndio nasikia saa zingine ametoa ugonjwa huko ameletea bibi yake. Wanaanza kulaumiana sasa, wewe ndio umeniletea, wewe ndio umeniletea. Na pengine bibi ni innocent. Unaona? Lakini akiwa na nyumba mbili anajua kabisa kabisa leo hapa mambo si mazuri, anaenda kule kwingine. Akimaliza kule anarudi huko kwingine. Kuna siku anashikwa na ugonjwa. Anatoa ugonjwa wapi?
Hata bata.
Hawezi pata. Na ndio naona maeneo kama maeneo ya Waislamu kama huko Northeastern, ukiangalia huko Northeastern huko unakuta ukimwi iko chini sana. Iko chini sana. Sana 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 sana. Sababu kule watu wanakuwa wako na wanaoa wake wengi, hawai mke moja. Lakini sasa wewe ukioa moja, akienda hospitali na wewe unaenda hospitali. Ukiwa mgonjwa na wewe mgonjwa. Shida hiyo.
Yeah. Nimeshika vizuri.
Umeshika mzuri. Uliza ingine.
Labda mimi niulize.
Haya, uliza haya.
Hivi katika umeuliza mambo ya ndoa sana. Kuna kulingana sasa na Biblia ama Korani. Kuna umri wa kuoa ama unastahili kuoa ukifanya nini for example?
Katika Korani tunaambiwa katika kuoa unaoa kama mtu amebarege. Unajua kubarege?
Mature. Oh, to mature. Yeah.
Kuwa umekwisha kuwa machua, msichana ameshaanza kuona ile hedhi, anaweza kazaa. Na hapa Kenya tumeona vituko, tumeona hata wasichana wamezaa na miaka 9 ama hatujaona? Tumeshaona hapa, tumeshaiona watu wamezalishwa huko miaka 9, miaka 10 unakuta mtu ako na mtoto. Sasa wasichana huwaga homoni zao ziko juu sana. Anaweza kufika age fulani hiyo miaka 9, miaka 10, hata wengine miaka 8 hivi, hormones zimeanza kuwa active. Unaona? Inakuwa active, unaweza kuona anaweza kutoa ile mipira hapa kifua, si unajua? Naongea tu kwa balaga tu. Anakuwa na mpira mbili hapa, hivyo hivyo anaendelea hivyo hivyo, basi unakuta homoni zake zimeko juu. Na kijana naye inaweza tegemea kuanzia miaka kuanzia 10 hapo kuendelea mbele huko 12, 13, 14 vijana. Unaona kuelekea mpaka miaka 15 unakuta naye pia nini zake ziko hivyo. Si ndio unaona? So katika Uislamu tunaambiwa mpaka mtu akibalege tu, yani akitoka ile utoto ameingia umachua, Najua tunasema nini itakuwa adolescence ama inaitwa nini? Adolescence. Akishafika huko anaweza kaoa. Unaona? Kwa hivyo age ni afike awe machua basi ndio anaweza kaoa.
Sasa
Na unaweza oa hata mtu mzee kuliko, si lazima ati huwezi oa.
oh.
Unaweza oa.
Hakuna bali imekatazwa. Hakuna bali imekatazwa. Najua watu wanaona kama ni fani. Angalia kama baba yetu Ibrahimu alimuoa Sara akiwa na miaka ngapi? Akiwa young. Na yeye ni mzee. Si ndio?
Lakini si ikienda opposite ndio inakaa mbaya.
Gender opposite kivipi?
For example, mademu ako na mingi kukuliko,
Madamu ako na nini aja nini? Miaka hakuna kitu inasema kwa sababu kama ako active na wewe uko active, shida iko wapi?
utazeeka haraka.
Uwezi naye unasema utazeeka haraka. Ile mambo haizeezi, haikuzeeshi, wala inafanya uchangamuke. Haikuzeeshi, unazeeka namna gani? Na ndio naona vijana wa siku hizi, kwa sababu ya kukunywa pombe. Najua pombe inasumbua vijana sana. Vijana wetu wako kwa shida sana. Wanakunywa pombe, unakuta mtu ameoa bibi. Amepeleka nyumbani kwa mama yake. Pengine kwao nyumbani amejenga hapo karibu na mama yake. Yeye bibi anakaa sasa, mara mingi anakula chakula kwa mama yake. Kijana hapiki kwake. Sasa yeye kazi yake ni kwenda tu ulevi, ulevi, ulevi. Anashindwa mpaka na kuzalisha yule msichana. Ule msichana anazalishwa na jirani. Mtoto akizaliwa anafikiri ni wake, kumbe si wake, amezaliwa na jirani. Sababu ya ulevi. Ulevi inachangia kitu mbaya sana, ulevi, maulevi. Kwanza mtu akiwa young akujiweka katika grupu ya pombe ni kuangamia na angamia. Sababu pombe hakuna kitu inasaidia. Haileti faida yoyote kwa mwili wa binadamu, haileti ile ndio magnesium, tunasema nini na nini na nini. Zile zinaleta vitamin nini, haileti chochote. Inakuja tu kuharibu mwili yako. Inaharibu figo, Inaharibu maini, inaharibu vitu nyingi sana. Kwa hivyo pombe haina faida katika vijana.
Oh.
Wanajiharibu tu bure na mambo ya pombe. Lakini ukiangalia wale vijana hawakunywi pombe, angalia vile wako sawa. Yeye anafanya kazi yake, anaenda nyumbani, anakunywa supu, anakunywa maziwa. Una anaenda anapitia kwa jeria, anaitisha ya shilingi 5, tena imewekwa sijui madawa. Unaona kijana wa miaka 20 amezaa kama mzee wa 1970. Ukimwangalia amezaa kabisa yule kijana. Ni mtu mwenye ana miaka midogo, ni pombe.
Sasa swali ya mwisho ni sisi kama Wakristo huwa tunaoa kwa harusi ama unatumia ile customary marriage, ile ya kitambo, ile ya huko kitambo tu, ama unatumia hii ya koti. Sasa nyinyi Waislamu unatumia gani? Mtu akitaka kuoa ameona tu mtu wa kuoa, anataka kuoa,
Sisi katika Uislamu tuko different sana katika mambo ya kuoa, kwa sababu nyinyi hamuoi, mnaiba wasichana wa watu.
hatujiiba hii
Mnafanyaga wizi.
kwa sababu gani?
Kwa sababu ya nini? Unakuja hapa Nairobi, mnajuana na msichana. Sawa? Mnapendana na yeye, si ndio? Unapeleka kwa nyumba yako. Sawa?
Mpeleki.
Haujaambia wazazi. Tunaziona wewe kama mimi wewe ndanganya mimi.
Lakini sasa zinakuwa
Wewe ndio mimi nakwambia, wewe ndanganya mimi. Unakuta mtu amekaa huko, anapiga simu nyumbani anasema nilipata mtu, anaambia msichana, anaambia mama yake kuna mtu nilipata mwanaume tunakaa na yeye. Hawajafika hata home, Wamezaa watoto watatu wanne, wamekaa huko kama miaka 4. Ndio na sasa anarudi kutoka hapo wakiwa na watoto watatu ama 4, ndio anaenda nyumbani. Sio ni wizi?
hiyo ni wizi.
Kwa sababu huku piga ripoti kwamba sisi Waislamu tukitaka kuoa, kijana akipendezwa na msichana atatumana kwao. Poza kama ile ulikuwa unafanya wakati ya manabii. Poza. Unatumana kule, unasema mimi nataka huyu msichana nini na nini, wanatumana watu wanaenda kukuulizia. Na tunaambia kwanza tukitaka kuoa uangalie huo mtu kama kwao kuna dini ama hakuna. Kama dini iko chini, pengine hutaki hiyo boma, unataka boma pahali watu ambao wameshika dini vizuri sawa sawa. Nasikia? Unatumana, ukikataliwa huwezi lazimisha na huwezi iba huyo msichana ati muende naye huko ati nini. Unajua nyinyi mnafanyaga ati sijui road test. Road test. Hiyo kama mistake mnafanya. Wewe unafanya msichana wa mtu road test. Wewe dada yako ukifanyia road test unaweza furahi? Ata wacha nikakae naye nione kama nitamuoa ama sitamuoa. Hiyo ni makosa, hiyo ni wizi na unaiba msichana ya mtu. Tena unaenda kumharibu na umuoi. Ukifanya huyu makosa road test akatae na yule mwingine akatae, utakuwa umeharibu wasichana wangapi?
Wengi.
Sasa na wengi. So wewe hata wewe vile dada yako huwezi taka afanyiwe mabaya. Hata mtu mwingine, hata kijana mwingine hawezi taka dada yake afanyiwe mabaya. Wewe ukitaka msichana, nenda kwa mama yake uende uulize, ama wazazi wake wako, enda waulize, umwambie nini nataka msichana yenu. Wakikukubalia sawa, ikikataa wachana naye. Lakini hii mambo ya wizi wizi inaendelea. Hii imejaa hapa town bwana, ndugu yangu. Imejaa. Tusidanganyane, hiyo ni kitu iko. Yaani mtu, yaani baba na mama wanaulizana, sasa huyu msichana wetu alipotelea Nairobi, yako wapi? Kumbe alichukuliwa na mtu anakaa na yeye. Alafu baadaye alafu anakuja na watoto watatu wamekuja kuona nyumbani. Kwanza wao wanavaa viboko kwanza. Eh? Alafu tena utoe fine ya hali ya juu sana. Kwa sababu ya kuiba msichana wa watu. Sasa sisi hiyo story ya kuiba msichana wa watu sisi kwetu hakuna. Ni uende uulize, baada ya kuuliza ukikubaliwa basi msichana anasema kule kwetu ni msichana ndio anauliza anapewa kitu kinataka mahari. Msichana ndio anasema ile kitu anataka. Unasikia? Akisema mimi nataka unifanishie nyumba yangu, nikija nyumba yangu iko furnished sawa. Akisema mimi nataka gari, kama una uwezo, unajua harusi hazifanani. Kuna wale watu wa hali ya juu na kuna wale watu wa nini? Katika wale watu wa hali ya juu anaweza kusema mimi nataka kwanza nikiingia huko nataka gari yangu, nataka biashara yangu, hivyo kitu kama hiyo. Unakuta msichana akisema hiyo ndio mahari yake, basi itabidi nyinyi mfanye hivyo, si mna uwezo? Eh? Unaona?
Yes.
Kwa hivyo kwetu inakuwaga hivyo. Lakini kwenye formula hakuna. Sijaona hivyo na formula ya kwenyu ya kuoana. Hiyo formula hiyo sijaiona. Eh? Eh? Unaona baada mtu amekaa 90 years hata sasa ndio wanaenda kufanya harusi. So wawili wanashikana hivi hata sasa ndio wanaenda kufanya harusi. Harusi inafanywa kwa mwanzo ama mwisho?
Mwanzo.
Yeye, kwa nini wanaenda kufanya harusi mwisho wakati umefika 90 years? Si ungemfanya saa ile mwanzo pale. Hiyo ndio harusi inatakikana iwe namna hiyo.
Sawa, mimi niko sawa, sina swali ingine.
Una swali lingine? Umebakisha tu kuwa Muislamu.
Sijabakisha. So
Kitu gani kinakuzuia usiwe Muislamu?
ni siwezi fuata kitu sina hakika nacho.
Kwa nini huna hakika na Uislamu?
Juu sijajifundisha mimi mwenyewe na sijaisoma.
Unataka kujifundisha.
Nataka nijisomee mimi mwenyewe na nicompare Christianity na Islamic, which is which.
Haina shida. Hiyo iko sawa, kusome kitu mpaka uingie kwa roho yako, kwa sababu dini yetu imekataza kabisa kulazimisha mtu awe Muislamu. Tumekatazwa na Mungu kabisa, hakuna kulazimisha. Korani 2:256. Huwezi lazimisha mtu awe Muislamu. Hiyo unaambiwa hapana. Mtu akitaka kwa hiari yake awe, lakini usimlazimishe. Hata ukisilimu uwe Muislamu na bibi yako ni Mkristo, ufai kumlazimisha awe Muislamu. Yeye akikubali kusilimu kwa sababu ataangalia tabia zako. Labda tabia yako itachange, ulikuwa mlevi umeacha ulevi, ulikuwa mtu kuji nyumbani, saa hii unakuja nyumbani mko naye kila saa, ataona tabia yako aone, kumbe mwana wangu ameenda pahali palipo. Eh? Akitaka si atakufuata tu. Lakini kulazimisha mtu imekatazwa na dini. Eh?
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini kwa sababu ya nini?
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Yaani uongozi huko na upotovu huko. This is the right way, this is the wrong way. That's all. Huwezi lazimisha mtu kuwa Muislamu. Kwa hivyo naenda usome. Basi mambo ikiwa sawa, tuko na wewe, tuko pamoja. Na usiogope, Uislamu ni dini mzuri tu, ni vile tu nyinyi mnaogopaga tu. Najua kwanza mlitishiwa mambo ya Uislamu, Uislamu sijui ni ugaidi, Uislamu sijui wanaabudu majini, Waislamu wanaabudu Muhammad. Najua hiyo ni mambo ya watu. Ugaidi ni mambo ya mtu binafsi na ni mtu ambaye anafanya makosa. Hatuwezi kumchukua tuweke Waislamu wote ikapu moja kwa mtu mmoja amefanya makosa. Hata kwa Wakristo huwezi Mkristo mmoja afanye makosa useme ni Wakristo wote, si ndio? Mtu anachukuliwa kwa kulingana na mtu anaadhibiwa huyo huyo mwenye makosa. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Asante sana. Mzuri sana.
Yeah.
Na mimi nakusalimia, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
No, unarudisha hiyo ndio salamu.
Sawa.
Amani nakuwa najua kusema salamu alaikum ni kusema amani ya Mungu iwe pamoja nawe, na wao nasema wa alaikum salam. Na wewe pia amani ya Mwenyezi Mungu ifanye iwe na wewe. That is iko mbali, iko mbali hiyo.
Iko sawa.
Iko mbali, tuendelee kwanza.
Sasa swali,
Kwa majina kwanza mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
mi naitwa Josephat Akonga.
Josephat.
Mi mwenyewe ni Mkristo katika kanisa ya Pefa.
Katika kanisa ya Pefa. Asante sana.
Nilikuwa na ile swali.
Brother, mi naitwa Salim,
Mi naitwa Josephat Akonga.
Josephat.
Asante. Muislamu mimi, na wewe?
Mimi ni Mkristo katika kanisa ya Pefa.
Wewe ni Mkristo katika kanisa la Pefa. Asante sana. Hebu weka swali tusikie kwa leo.
Swali langu ni moja.
Naam.
Nilikuwa nauliza sisi Wakristo wakati kama tukichinja nyama, Waislamu huwa mnakataa kukula, lakini nyinyi mkichinja huwa sisi tunakula. Hiyo tu ndio ilikuwa swali langu la kwanza.
Asante sana. Sisi hatukuli kwa sababu, je, Wakristo mna sheria ya kuchinja? Kuna mahali mmeruhusiwa kuchinja katika Biblia? Biblia imesema Wakristo umeruhusiwa kuchinja sehemu yote, yani imepeana sheria za kuchinja.
Imepeana.
Imepeana sheria gani ya kuchinja? Hebu nielezee, hata kama utanisome.
Sheria sijui, ndio nilikuwa tu nakuuliza tu, ndio naweza nifunza mengi.
Ndio nakufunza hivyo. Wewe unapochinja, hususan wewe Mkristo, unachinjaje mnyama?
Sisi huwa tunaomba na kuchinja.
Mnaomba namna gani?
Naomba kwa jina la Baba na Roho Mwana Mtakatifu. Amen.
Je, kuna hii sasa ndio unaona hatukuli kwa sababu inachinjwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, inachinjwa kwa miungu.
Kwa miungu.
Hiyo ni miungu, kwa sababu unaposema jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hii ni miungu unataja pale. So sisi tumepewa sheria ya kuchinja 22:36 Suratul Haji. Hebu usikie namna tunavyochinja. Tunaambiwa tunataja jina la nani. Kuna sheria, na kwanza wakati unachinja tumefunzwa lazima unoe kisu vizuri, alafu mnyama kama ni maji umpe maji, umpe chakula na usimuonyeshe kisu. Wakati unataka kumchinja kisu unaweka hivi, unapomlaza vizuri ndio unapitia kwa shingo. Tena usikae pale kwa shingo sana, unapita ukipanda, unamalizana na ule mnyama. Sikiza tunaambiwaje?
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka Tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka. Yaani hizi tumefanyiwa katika alama ya dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa sikiza habari, tunaruhusiwa kufanyaje kwa hao?
Kwa hao mnayo kheri nyingi. Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu mnapowachinja.
Unasikia, tunaambiwa tutaje jina la Mwenyezi Mungu tunapowachinja. So Waislamu kuna sheria ya kuchinja katika kila kitu. Katika Uislamu kina sheria zake. Yaani Uislamu ni sheria ya Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tukitembea barabarani tunaambiwa unatembea kwa mkono gani, yani kwa upande gani, na ukitembea kwa hii njia unaelezwa hii unarudia njia gani. Yani Uislamu ukienda kulala kuna namna unaambiwa ulale, unalalia mkono wa kulia, unalala na upande wa mkono wa kulia, na kuna sababu zake. Hata sayansi wamekuja kuproof sababu zake, unaona. So tumefunzwa mambo mengi sana katika Uislamu. Kila jambo, kila chakula lazima unasema bismillahi, unaanza kula bismillah, unakula chakula. Unaona, yani kila kitu katika Uislamu ni sheria. Ukiingia kwa choo unafanya dua, na unaingia na mguu wa kushoto, unatoka na mguu ya kulia. Unaona, yani kila kitu katika Uislamu ina sheria zake. Kuchinja, kula, kila kitu. Yani Uislamu ni toto, ni sheria zote za Mwenyezi Mungu. 5:5 Qur'an, Sura Maida, pigie fanusi yake asikie. Ndio unaona hatuli, sio kwamba ati tunawadharau, hapana, ni kwa sababu hamjui sheria ambazo zinatakana yule mnyama achinjwe. 5:5 Qur'an, piga fanusi yake. Maelezo yake ndo nataka.
Chakula cha kuchinja
Chakula cha kuchinja
hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu,
isipokuwa kichinjwe na Muislamu. Unaona, ndio kinakuwa halali, kwa sababu kuna ile sheria ya kuchinja. Na bara wengine wananyonga. Ukienda hapa mtu anachukua kuku, anashika shingo, ananyonga, anavuruta. So hii ya kunyonga hatuli. Kuna sheria ya kuchinja mnyama, na ndio unaona alhamdulillah katika nchi ya Kenya, nchi ya Kenya wameruhusu vichinjio vyote, Waislamu ndio wanachinja. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, maanake wasajua sheria Waislamu wanaifuata ya kuchinja. Pata vizuri eh? So karibu sana tena, ukija utapata mguu yako kama ni mbuzi imechinjwa, unapata, unaenda unachemsha, unakunywa supu vizuri. Unapata vizuri eh?
Nafuata.
Kuna wengine wanapiga mbuzi na shoka kwa kichwa ama chuma kwa kichwa, alafu ndo achinje. Hiyo yote inakuwa nyama ni haramu. So ndio unaona hatuli, kwa sababu nyinyi bado hamjafunzwa sheria ya kuchinja.
Wewe unasema mnasema kwa jina la Baba na Mwana, alafu ndio unamalizia. Hakuna kitu kama hiyo, sisi hatujafunzwa hivyo, tunataja jina la Mwenyezi Mungu.
Hapo naye ni ukweli. Nimekubaliana nayo.
Asante sana, karibu sana. Sema bismi.
Sawa, bismi.
Ndio unakuwa Muislamu hivyo.
Alafu sasa nikuulize, kuna kitu huyu mwalimu mwenye amekuwa hapa amesema mtu unaweza ruhusu kuwa mtu mkubwa, lakini nayo saa zingine hata huwa wanakataa kulingana na heshima, wanasema mtu mkubwa hufai kumfanyisha kazi mtu mwenye amekuzidi umri. Ni ukweli?
Sijakuelewa. Mtu amekuzidi umri kumfanyisha kazi aje yani?
Yaani kumfanyisha kazi, kumwandika
Hiyo sheria sijaisikia. Si tuna matajiri ambao ni vijana wameandika wazee kazi. Makampuni mengine ni vijana wamefungua hapa na ndio wameandika hata wazee.
ni sawa.
Mambo ya kuoa na kuandika vitu mbili tofauti. Kwanza, ndoa huwa ni mapenzi, mmependana na ule mliopendana naye, wewe mwenye umempenda ukaenda ukamwoa, anaweza kuwa amekuzidi umri, kama wewe utaridhia. Unajua hulazimishwi. Sikiza Qur'an nasemaje? 4:3 Qur'an. Sio mambo ya ndoa, sio mambo ya kulazimishwa. Hapana. Wewe unachukua kifaa unachokipenda. Kama wewe umpendi huyo basi mwache, kuna mwingine atampenda. Pata vizuri eh? So katika ndoa hakuna mahali unalazimishwa. Sikiza nasemaje?
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake.
Unasikia, oweni mnaowapenda katika wanawake. Sasa wewe labda umempenda mke, lakini ule uliompenda unataka kumuoa, maybe amekuzidi miaka 5. Sasa na wewe umempenda. Sasa hatuwezi kaa tukakwambia wewe huwezi oa huyo, tukuletee mwenye mdogo ndio uoe. Hapana. Ndoa ni kile ulichopenda. Ndio unaona mkikaa pamoja, ukiletewa mtu na nguvu hamtaishi vizuri. Maanake utakuwa ukimwambia mimi hata sikuwa nakupenda bana, mimi nililazimishwa bana. Unaona? So inatakana uoe unayempenda, tena kwa utaratibu, kwa raha zako, tena chombo unachokitaka we. Kama unapenda wafupi, kama unapenda warefu, kama unapenda wale wamejaza jaza nyama, unaona? Sasa kwa raha zako, roho yako ile inapenda, sawa? Ulazimishwi na yeyote.
Sawa, kwangu ni hayo tu, nimeshukuru.
Na mimi na swali moja kabla hujaondoka ukakimbia hivyo. Muhammad unamjua?
Muhammad namsikia kama mfalme, kama mtumwa.
Ati kama mtumwa ama mtume? Unajua kuna tofauti ya mtumwa na mtume, vitu mbili tofauti.
Mtumwa
Mtumwa. Basi ulisikia vibaya. 21:107 Qur'ani. Tumpeleke pole pole aelewe, piga fanusi yake asikie.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kumbe Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote.
watu wote.
So ukiona kama wewe Mluya ama Mkisii, unajua mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Maanake huyu katumwa kwa ajili ya watu wote. Tena sikiza namna anavyowaita watu. 758 Qur'ani. 758 Qur'ani. 758. Muonyeshe tu kwa raha zake, wala usikonde. Sikiza habari.
Sema, ee Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Unasikia? Yaani ametumwa kwa ajili ya watu wote, na ndio sisi tukabahatika tukawa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi katika ndimi zao, wanatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yani wanamkubali Mwenyezi Mungu kwa haraka, yani amewafanyia wepesi hawa ummati Muhammad, kwa sababu baada ya Muhammad hakuna mtume mwingine anayekuja katika ardhi. Hata akija Nabii Isa akuji na cheo kile chake cha utume, kwa sababu anakuja katika chini ya sheria ya Qur'ani, atahukumu na Qur'ani. Unapata vizuri eh? So karibu sana.
Sawa, asante, nimeshukuru.
Ungependa pia kusilimu ni free.
Hapana, singependa.
Nini kinakuzuia zaidi? Obstacle, kuna obstacle yoyote?
Hapana, wacha tu niendelee na ile dini yangu.
Dini yako ni gani hivi?
Hiyo ni Pefa Church.
Pefa, wewe Pefa ni dhehebu.
Ni dhehebu.
Hii Pefa headquarter yake iko wapi duniani?
Inaweza kuwa US.
Inaweza kuwa US. Oh, so inaonekana Yesu alikuwa US.
Hapana.
Unaona?
Sawa sawa, asante, nimeshukuru.
Karibu sana. Haya, karibu kidume. Ita Salim. Wewe wanakuitaje?
Amos.
Amosi. Jina kubwa hiyo, Amos. Asante sana. Muislamu mimi na wewe?
Mkristo.
Mkristo. Awekelea swali tulisikie.
Nauliza,
Naam.
kwa nini Waislamu mnachukia mnyama anaitwa nguruwe na Kristo ile hali kuna wenye wanakula?
Nauliza kwa nini Waislamu mnachukia mnyama anayeitwa nguruwe hali ya kuwa kuna Wakristo wanakula hiyo nguruwe, ama sio? Yaani Wakristo wanakula vizuri sana nguruwe. Sasa sisi kwanza hakuna mahali ama aya imekuja Waislamu mchukie nguruwe, hakuna. Sawa eh? So hakuna Muislamu anayechukia nguruwe. Jambo la kwanza hiyo uelewe, nguruwe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mungu ameiumba nguruwe. Kile kitu tulichoambiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba tusile nyama ya nguruwe. So Waislamu hatuli nyama ya nguruwe, lakini nguruwe mnyama wa Mwenyezi Mungu, Mungu amemuumba, lakini hatuchukii viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Ila kula nyama ya nguruwe ndio tumekatazwa. Qur'ani 6:145, muonyeshe aone.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahyi, sioni kitu kilichoharimishwa
Kilichoharamishwa.
kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inayomwagika
Asante. Sikiza, tumekatazwa kula mzoga. Mzoga ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu kilichosababisha akufe. Tumeambiwa usile, wala damu hatutumii, hatuli. Malizia.
au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu.
Kwa nini? Sisi tumekatazwa kula nyama ya nguruwe kwa sababu nguruwe nyama yake ni uchafu. Ndio tumekatazwa sisi katika Qur'an. Na haijakuja aya moja katika Qur'ani, zimekuja aya zaidi ya moja ambazo zinatukataza kula nyama ya nguruwe. So sisi hatuchukii nguruwe. Unajua watu wanakuwa na mambo yao ambao wanazungumza ambao si ya kweli. Sisi hatuchukii nguruwe. Nguruwe ni mnyama aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, ila sisi hatuli nyama ya nguruwe wala hatufugi nguruwe. Unaona? Sasa nyinyi ambao unasema ni Wakristo na umesema mnakula nguruwe, je, Biblia inaruhusu watu kula nguruwe?
Hapo sasa ndio sijui.
Hapo ndio ujui. Alete Biblia hapa tumuonyeshe kidogo kitabu cha Walawi 11:7. Sikiza nayo Biblia inasemaje kuhusiana na nguruwe. Pole pole tu utaelewa.
Utaelewa kabisa.
11:7.
Na nguruwe,
Na nguruwe tena imeanza na nguruwe. Uangalie vizuri hata spelling isije ukasema tumeweka zetu.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Na nguruwe. Asante. Asante. Lakini nguruwe hana kitu inaitwa chewing card. Yaani nguruwe ni kama binadamu. Binadamu akila hana chewing card. Lakini hawa mbuzi unaona wanatembea hivi, wakienda wakae chini wanarudisha ile chakula, wanaanza kusiaga tena. Ng'ombe hivyo hivyo anarudisha, anaanza kusiaga tena. Lakini nguruwe ni kama binadamu, akipakia amepakia. Malizia.
Yeye ni najisi kwenu,
Biblia inasema nguruwe ni najis kwenu. Malizia.
msile nyama yao, msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
Rudia hapo ndio asikie. Malizia. Kumbe hata Biblia ambao wewe unasema unaifuata inasema watu wasikule nyama ya nini?
Ya nguruwe.
Lakini nyinyi kwa sababu hamuiamini Biblia, Wakristo mnaendelea kula nini?
Nguruwe.
Kwa sababu hamuiamini Biblia. Na ndio unaona mnaweka pale butchery, unaandika pork, na mwenye anauza Jumapili yako kanisani anaweka Biblia hapa, kutembea na Yesu mimi napenda, ameweka Biblia hapa, lakini yeye amefungua buchari ya nguruwe, anauzia watu nguruwe, wakati yeye anasema anaiamini Biblia. Tena inasemekana ukiuza nguruwe ama ukala nguruwe, Mungu atakuchoma ndani ya Biblia mpaka uache hiyo mambo, usilimu. 65:4 Isaya. Najua mie sijaandika hizi 64:5 Isaya.
65:4.
Nimefika mwalimu. Waketio kati ya makaburi
Yaani watu wanaoketi kati ya makaburi. Ehe.
na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Asante. Sikiza, na hawa watu wanaokula nyama ya nguruwe, sikiza maadhabu yao. Ehe.
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo
Na wanakula mchuzi ya vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu.
u katika vyombo vyao.
Malizia.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Simama. Watu hao ambao wanaokula nguruwe na wanasema haya maneno.
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
So wewe ukila nguruwe, Mungu anasema wewe ni moto ambao wewe unatembea duniani, lakini Mungu anakuona wewe ni moto. Na ndio unasikia siku ya Kiyama moto wa Jahannam kuni zake ni watu na mawe. Sasa hawa ambao wanaokula nyama ya nguruwe, Mungu anasema hawa wataenda kuchomwa. So, lakini wewe uko na chance. Chance yako ni usilimu. Ukisilimu Mungu anakusamehe.
Na hii ni Biblia ama ni Qur'an?
Wanauliza kama hii ni Biblia ama Qur'an. Hii ni Biblia. Unaona sasa ameanza kustuka.
Amestuka kabisa.
Ni kama ni Qur'an mmeandika tu Biblia.
Hii ni Biblia, na ukitaka andika hizo verse 11:7 Walawi, 65:4 kitabu cha Isaia. Ukienda nyumbani chukua Biblia yako soma. Hii Biblia nyinyi unajua mkienda kanisani mchungaji hawasomei Biblia.
Hawasomewi.
Ati kitu nyingi mnafanyishwa ni kuimbishwa nyimbo ati tutafurahia zote kuolewa naye mbinguni tutapumzika. Sasa hii unaimbishwa badala kwanza ufunzwe vitabu.
Sadaka mwisho.
Tofauti sana kwetu Waislamu, kwanza tunafunzwa vitabu, unaelewa kile ambacho unachokiabudu. So ni vizuri kupata knowledge first, ujue nini hicho unachokiabudu, inafaa kuabudiwa namna gani, faida yake ni gani. Kama wewe sasa ulikuwa na, kuna wengine Wakristo wanafanya uchawi na nguruwe. Anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto, anasema hiyo ni kinga ya wachawi. So mafuta nguruwe ndio inamkinga, sio Mungu. Wengine wanachukua mfupa ya nguruwe anaweka kwa shamba yake ama anaweka kwa nyumba yake, anasema hapo hakuna mchawi anaweza ingia. So nguruwe ndio kinga yake, sio Mungu anayemkinga. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, hatutegemei kinga ingine.
Sasa hao wenye wanafuga nguruwe wanafanya makosa, hiyo ni makosa.
Wanafanya makosa. Mbona wafuge kitu wa Mungu amekataza kiliwe? Wewe wachana nayo, nguruwe ikae huko msituni, wachana nayo, ni kiumbe cha Mungu. Lakini wewe kuichukua unafuga unaanza kula kula ni makosa, unaenda kupigwa kiberiti. Mungu anakupiga kiberiti.
Pata magonjwa.
Ni sawa basi.
Na sio mchezo. Na wakati unang'olewa roho, kuna malaika anaitwa Malakul Maut, ndio huanga anang'oa roho. Anapong'oa roho ndio unaona kuna watu wengine wakati wanang'olewa roho anatoka kwa kitanda anajaribu kukimbia. Na cha ajabu nyinyi hamna habari, roho inapong'olewa inaanziwa kutoka kwa miguu. Kwa sababu lao ingeanziwa kwa kichwa watu wangekuwa anakimbia, unapatana naye huku barabarani. Kwa sababu ni uchungu kutoa roho. Wewe unacheza, inna lilmauti sakarat, mauti ina uchungu. Sasa unang'olewa kutoka kwa miguu, sio mchezo. Na kuja ikimaliziwa kuna malaika wa kufanya hiyo kazi. Lakini wale wacha Mungu, mashallah, Mwenyezi Mungu anawafanyia mambo sahali. Anang'olewa pole pole, unaona hata mtu alikuwa katika sijida ama mtu tu anafurahia ama ana smile. Unaelewa vizuri eh? Ehe. Leta swali lingine, ama uwe Muislamu. Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card utaitishwa. Hakuna ati ukikosekana sijui nini. Wewe ukiwa Muislamu unaingia msikiti ambao iko karibu nawe.
Swali moja nikienda.
Leta hiyo swali moja pia.
Waislamu huwa mnaenda msikitini siku ya Ijumaa na Wakristo inasemekana wanaenda Jumapili. Kwa nini nyinyi huwa mnaenda Ijumaa na Wakristo wanaenda Jumapili?
Asante, asante sana, swali nzuri sana. Kwanza sisi Waislamu tunaenda Ijumaa ni kwa sababu Mungu amesema 62:9 Qur'ani. Anasemaje Mwenyezi Mungu?
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upesi. Tunaambiwa tuende, na ndio unaonanga tunaenda. Malizia.
na acheni biashara.
Na acheni biashara zenu.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Unaona, sisi tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaitwa katika sasa msikiti siku ya Ijumaa. Unafunga biashara unaenda, ila hatuendi Ijumaa peke yake, tunaenda kila siku 24 24 36 Qur'ani, kila siku tuko msikitini. Hata leo ni Alhamisi tu tulikuwa msikitini, na ikifika saa 12:30 tunakimbia msikitini, tunaabudu kila siku, ila ya Ijumaa nimekutolea. Sikiza habari,
Waonekane kwa kusali nyakati tano
waonekane kwa kuswali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yaani msikiti.
Yaani msikiti tupatikane mara tano kwa siku, ndio unatupata pale. Asubuhi saa 11 unasikia adhana ya kwanza inaadhiniwa. Ikifika saa 11:30 adhana ya pili inaadhiniwa na kuna ikimiwa, watu wanaendelea kusali. Asubuhi mapema hiyo. Unaona, ikifika tena saa 7 tuko msikitini, saa 10 tuko msikitini, saa 12:30 tuko msikitini, na saa 2 ya usiku tuko msikitini. So tunaabudu mara tano kwa siku. Sasa Wakristo kwenda Jumapili, watu wa Jumapili ni kitu kilichotengenezwa katika council iliyokaliwa ya Nisea. Nisea Council wakati walikaa ndio walitengeneza chini ya mamlaka ya watu wanaitwa Roman Catholic. Na nipata vizuri, ambao walikuwa wanaitwa Warumi, ndio walitengeneza mambo ya Sunday. Na Sunday ilikuwa ni sun worshiping day. Ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Wakati waliona watu watajua, wakaondoa neno worshiping ikabaki Sunday. Ezekieli 8:13. Ezekieli 8:16. Najua sitaki niongee mambo ya mdomo tu bila ushahidi. Ezekieli 8:16. Wala usije ukastuka ukaanguka anguka hapa. Kuwa mstahamilivu kidogo. Ndio ukweli hivyo inaingianga hivyo. Huyo huwa inadunga ukweli. 8:16, sikiza habari.
16.
8:16 Ezekieli.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Ndio hiyo. Sikiza, akanileta katika ua ya ndani ya nyumba ya Bwana.
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Natazama hekaluni mwa Mungu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu
walikuwako watu kama 25
kulikuwa na watu kama 25 hivi watu.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, maanake hawataki kwenda kuabudu katika hekalu la Mungu. Wanafanyaje?
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Nao walikuwa wanaliabudu jua, ndio wakatengeneza, ilikuwa inaitwa Sun Worshiping Day. Ndio unaona walikuwa wakiliabudu jua badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, wao walikuwa wakiliabudu jua. Na ndio sisi Waislamu tukakatazwa kuabudu jua na mwezi. Hii zote tumekatazwa. 39 41 41 37 Qur'an. 41 37 Qur'an.
Na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huko kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi. Basi msilisujudie jua wala mwezi.
Tunaambiwa tusijaribu kusujudia jua wala mwezi, tusije tukaabudu, kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. 17:22 Qur'ani. Sasa wewe utanipatia wapi mnaambiwa muende Sunday kuabudu katika Biblia nzima? Yaani wewe ukinipa, yani mimi hapa sirudi.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Asanti.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Mungu amehukumu tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Je, wewe una sehemu yoyote mchungaji alikuambia Kuna mahali kuliandikwa katika vitabu watu waabudu Sunday, waende wakaabudu Sunday?
Hapo sijui, lakini sasa Na kwa nini wanaendanga Sunday?
Hapo una habari? Si kwa Makosa hayo.
Wanafanyanga makosa? Makosa.
Makosa kwa sababu hakuna mahali wameamrishwa, na wale tunaona walikuwa wanaenda kuabudu jua. Sasa wao waliowapatia ruksa ya kuchagua Sunday nani? Kwani hebu nikuulize, hivi Wakristo ndio wanatia vitabu imani ama vitabu ndio vinafaa kuwatia imani? Vitabu ndio inafaa kuwaelekeza, in short, imani na nini tofauti, afwan. Vitabu ndio inafaa kuwaelekeza ama nyinyi ndio mnafaa kuelekeza vitabu?
Hapana, tunafuata vitabu.
Bas, sasa kama mnafuata vitabu, wapi mliamrishwa muende Sunday katika vitabu?
Sina mahali popote penye
Una mahali popote. Sasa wewe nakupa kibarua, nenda uulize mchungaji, lakini umwangalie wakati ako na mudi mzuri. Maanake wewe utaambiwa piga magoti tukuombee, ribasaika sasaka tuwa tisa. Fanta bila keria. Wewe uko na pepo mbaya ya Waislamu ya kuuliza maswali, kwa sababu hataki umuulize swali. So uangalie wakati ako na mudi nzuri ndio umuulize, hivi wewe mchungaji, wapi tunaambiwa tuende kanisani Sunday, imeandikwa kitabu gani? Kuna mtu kaniuliza, nataka nimpelekee jibu. Sawa eh?
Ni sawa.
Enda ufanye research zako, lakini tutakukaribisha katika Uislamu.
Ni sawa.
Unasemaje uwe Muislamu?
Wacha niulize mchungaji kwanza.
Unaenda kuuliza mchungaji,
Kama muulize mchungaji kama kuna mahali walisema tuende kanisani Jumapili.
na ukimuuliza mi najua jibu atakupa ni mbovu. Kwa nini? 56 Yeremia.
Kabisa.
Ni mbovu tu. Kwa nini? Kazi yake gani? Simuamini mchungaji vizuri. Sikiza habari 56 Yeremia.
Aaminiki. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Sikiza nani anawapoteza?
wachungaji wao au wachungaji wao wamewapoteza.
Hey! Unasikia? So mchungaji atafanyaje?
Atanipoteza tena.
Ah, bas. Enda ulete jibu kama hata kupoteza, njoo nayo basi. Karibu sana. Haya. Ananiita Salim kwa bahati nzuri. Wewe anakuhitaji?
Naitwa Henok.
Enoch.
Ehe.
Asante sana Enoch. Muislamu hivi eh? Wewe dini gani?
Sina dini.
Oh, huna dini.
Alitoka juzi
Oh, juzi wakati alikuja alikuwa Mkristo, sasa ametoka dini.
Nilisema nilizaliwa katika uwanja wa Kristo lakini
Oh, alizaliwa katika uwanja wa Kikristo lakini sasa hii ameona kuna nini. So karibu sana katika Uislamu. Unaona eh? Nakukaribisha katika Uislamu kwa sababu Mungu anasemaje? 5:3 Qur'ani leo hii. Karibu sana, alafu nikupe nafasi uulize. Karibu sana katika Uislamu. Mashaallah. Yaani watu kama nyinyi tukiwapata, mashaallah, msikiti inajaa haraka sana. 5:3 Qur'an.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Yaani Mwenyezi Mungu anatuambia leo ametukamilishia dini yetu, sio nusu dini ya Uislamu imekamilika kwa sababu kaja Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafunga chapter ya manabii na kitabu cha mwisho Qur'ani. Sikiza habari.
na kukutimizieni neema yangu,
Na tena Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake, na peponi tunaingia kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Rehema Mungu akiturehemu tunaingia peponi. Sikiza habari.
na nimekupendeleni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe ndio dini yetu, na ndio mimi nami nikawa Muislamu alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Leta swali.
okay. Kwa mujibu wa Biblia Mwanzo tunaambiwa wakati Adam na Hawa walimwasi Mungu, inasemekana walilaaniwa.
Naam. Yaani Adam na Hawa walipomwasi Mungu alilaaniwa. Naam.
Alafu hiyo laana ilitufikia na nina shaka nayo. Ilitufikiaje?
Yaani Adam alaaniwe, wewe ufikiwe na laana.
Ndio nauliza hata.
Hata wewe unaona kuna matatizo hapo. Hapo kuna matatizo kabisa kwa sababu Biblia yenyewe Ezekiel 18:20, alafu nikuonyeshe katika Qur'ani. Sisi hatubebi laana ya mtu yoyote. Awe amelaaniwa manini tubebi, lakini Adam hajalaaniwa. Katika Qur'ani Adam aliteleza, Mwenyezi Mungu akaomba Mwenyezi Mungu tauba na akasamehewa. Ndio sisi hatubebi madhambi ya mtu yoyote. Sikiza Ezekiel naye anasemaje alipokuja.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Teremka. Ezekieli alipokuja anamaliza hiyo fitna, anasema mtoto hawezi chukua uovu wa babake. Baba yetu ni nani? Ni Adam.
Maanake sisi tunaitwa wanadamu, tumetokana na Adam. Tunaambiwa mtoto hatachukua uovu wa babake. Malizia.
Wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba. Teremka.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Basi ndio hiyo, hakuna kubeba dhambi ya mtu yoyote.
So kesi ya mwanamke kuzaa kwa uchungu sio laana kwa.
Hiyo sio laana, hiyo ni maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu. Kuwa mwanamke akijifungua anasikia uchungu, ni maumbile, sio laana yoyote.
Oh.
Kwa sababu kama ingekuwa ni laana na mnasema Yesu kamaliza hiyo laana, mbona sasa hivi Wakristo bado wanazaa na uchungu?
So ndio maana nimejiuliza kama Mungu alimlaani mwanamke azae kwa uchungu, nani aliwalaani ng'ombe, mbuzi, wanazaa kwa uchungu?
Hata wao wanapata uchungu, kwani wewe ng'ombe akizaa akicheka wanapata uchungu, na ndio unaona unaenda hata kumsaidia kuvuta.
Si ndio maana ninasema,
Mbuzi akizaa hapo utamuona sio ati anacheka, hapana. Wana uchungu hata kumbe wewe akili yako hii ni maumbile Mungu aliumba hivyo. Yaani Mungu aliumba hawa wakijifungua kuna pain ambao wanapata, ni maumbile.
ndio maana
Sio ati kwa sababu ya laana ndio ikanini. Hakuna kitu kama hiyo.
na kesi ya nyoka pia kukula vumbi haipo,
Hakuna, ni maumbile. Nyoka aliumbwa namna hivyo, chakula chake ndio hicho, ndio hivyo, ni kiumbe cha Mungu. Viumbe vilivyoumbwa vimeumbwa na tofauti sana. Kuna kiumbe anayekula mchanga, kuna kiumbe anayekula nyasi, kuna kiumbe, sio laana, ni maumbile ya viumbe.
lakini nyoka hata haikuli nini vitu.
Si nyoka hata sijaona akila mchanga. Hii ya Biblia na pia ni shaka, because nyoka mimi naona anakula panya, anakula insect zingine, chura nini, hizo ndio anakula. Sasa wewe ukisema nyoka anakula mchanga, si angekuwa anakaa tu hapo anakula mchanga, anashiba, anakaa. Huyo nyoka kwanza wakula mchanga sijui alienda wapi. Manake nyoka ati alilaaniwa atakula mavumbi, mimi sijaona. Unaona? So hiyo hakuna. Na ndani ya Uislamu wewe mwenyewe umefungiliwa kitabu chako na hautaulizwa ya mwingine, utaulizwa yako. Qur'ani 17, niangalilie 13. Kila mtu ataulizwa yake, huwezi ulizwa ya mwenzako. Sikiza, 17:13 Qur'an. Suratu Isra, muonyeshe huyu kaka. Unajua watu wanaenda wakifunguka polepole. Hizi mikutano lao tungepata watu ambao, unajua tunakuja hapa kwa sababu hapa ndio tuna uwezo wa kuja, lakini tungepata mtu ambaye ana uwezo akatuthamini tukaingia ingia huku vijijini. Watu wengi mimi najua hawajui. Watu wengi wamebebeshwa mizigo hawajui. Leo kuna mtu anajitokeza anakuambia ati anasoma nyota, ati anakuangalia hivi anasema wewe nyota yako ni ya utajiri iliharibiwa na aniko yako. Ati lazima tuisafishe, kuisafisha tunataka 3,000. Hii yote ni uongo, ni utapeli. Yaani mtu anakutapeli tu na wewe, na unaona watu wanamiminika. Wengine niliona ati mtu anabebeshwa maji. Maji anaweka hapa ati hiyo ni maji ya baraka, ati akiona kitu anatoa anafanya fanya hivi ati sasa kila nani aliyekudanganya hizi vitu? Mwingine anapewa kamba, anajifunga kamba ndiye anatembea nayo. Na hiyo kamba unapewa na mchungaji. Wewe ni kukufunga na kufunga akili. Ni kukufunga na kufunga akili, sasa huwezi ona mbele. Wewe utabaki pale pale kwake, akikwambia lete kila kitu unaleta. Sikiza habari.
Na kila mwanadamu tumemfungia
Na kila mwanadamu, sio ati Waislamu peke yao, hapana. Kila mwanadamu amefungiwa nini?
jazaa ya vitendo vyake shingoni mwake,
Sikiza, umefungiwa kitabu hapa kwa shingo, lakini wewe huwezi kuiona na hii macho. Lakini siku ambayo utaondoka ndio utaona hiyo kitabu vizuri. Sikiza vizuri.
na tutamtolea siku ya Kiyama daftari
Na tutamtolea siku ya Kiyama daftari yake. Kila mtu atapewa kitabu chake.
iliyoandikwa ndani yake kila alilolifanya.
Sikiza, imeandikwa kila ulilolifanya, sio lile lilifanywa na Adamu, hapana. Kila kitu ulichokifanya wewe, makosa yako na mazuri yako ndio imeandikwa kwa ile kitabu. Malizia.
Atakayoikuta imekunjuliwa aambiwe, soma daftari yako,
Ataambiwa soma kitabu chako, sio usome kitabu cha Ibrahimu chako, matendo yako. Malizia.
nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu.
Unasikia, unahesabiwa kulingana na wewe, huhesabiwi kulingana na mtu mwingine. Naipata vizuri eh?
Swali lingine.
Lete swali lingine. Na ndio unaona kabla hujaenda kwa hiyo swali lingine, baba anaweza kuwa mbaya akazaa mtoto akawa mzuri zaidi na akawa mtenda mazuri, kwa sababu haridhi ile ubaya.
Unapata vizuri eh? Hurithi hiyo ubaba. Na unaweza zaliwa na mtu hata hajai kuwa kiongozi na wewe ukawa kiongozi, kwa sababu haurithi ati kwenu hakuwezi toka mtu. Hiyo ni fikra kwanza ya utumwa, ati kwetu hakutokangi viongozi ama kwetu hakutokangi tajiri. Hiyo ni fikra ya ujahilia. Wewe unaweza zaliwa area yenu watu ni maskini, lakini Mungu akakupa nusura, akakupa utajiri, ukaja ukawanusuru wenzako. Sio na mwingine akazaliwa kwa utajiri akamalizia akiwa maskini wa mwisho sana. Wewe unajua kisa ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu babake walikuwa wakiabudu masanamu. Nabii Ibrahimu tena hawa walifanya njama wakati alivunjavunja masanamu wakamweka kwa moto. Tena alikuwa anawazindua, anawaambia mbona mnaabudu haya masanamu? Nitakusomea baadaye, uliza swali.
Kwa nini Injili tatu, Matthew, Mark, Luke. Kila mmoja anasema stori zake kuhusu kufa kwake Yesu Kristo. Mathayo anaongea yake, Mark anaongea yake, Luke anaongea yake, na kuna mwingine wa sio Yohana, Acts, which says Jesus was hung.
Was hanged iko katika nini?
Alafu ya Mathayo nasema alikufa saa 3, Mark saa 6, Luka saa 9. Gani ni gani sasa?
Gani ni gani?
Huyu Yesu alikufa kweli ama ni dhana za watu?
Gani ni gani? Qur'ani saa weka wazi kabisa. Qur'ani 4:157. Lazima kungepatikana vitabu kama hizo ambao wanasema Injili ya Mathayo na Luke na nani, ili Qur'ani ionekane kabisa ya kweli, kwa sababu Qur'ani inasema washahitirafiana hawa, habari zao tofauti. Wacha hivyo, wamepeana habari ya mtu anaitwa Yuda tofauti. Mmoja anasema Yuda alijinyonga, mwingine anasema Yuda alianguka akatoka matumbo ikapasuka. The one person. Mwingine anasema pana, Yuda alinunua shamba na hiyo pesa. Mwingine anasema ni uongo, hiyo pesa ilirushwa kwa hekalu. Na wanapeana mambo ya Mungu na ati wanafunuliwa. Hey, sikiza habari inasemaje hiyo habari.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo
Mungu anatuambia wale waliohitirafiana katika hakika hiyo
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
wako na shaka kabisa. Kwanza ukienda kwa malaika, mwingine anasema walienda wanawake wawili kwa kaburi, mwingine anasema walienda wanawake watatu, mwingine anasema alienda mwanamke mmoja. Yaani kila kitu Mungu anasema wamehitirafiana. Maliza.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Isipokuwa na kwa hakika hakuuawa. So hiyo ndio ukweli iliyobaki, hakuuawa. Na ndio unaona hii challenge imekaa miaka mingi sana, wanajaribu kutetea, lakini mtu unamsomea hii, unamsomea, contradictions zinapatikana nyingi. Itakuwaje mnapeana habari ya mtu mmoja? Kwa mfano, ije mtu apeane sira ya mtume, aseme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika Madina, mwingine akuja aseme Mtume Muhammad amezaliwa katika Maka, itakuwa imehitirafiana. Lakini sira ya mtume iko direct, amezaliwa katika Maka, mji wa Maka ndio amezaliwa, akalelewa Maka, akawa na mchungaji, akawa anachunga wanyama na akawa anafanya nini. Alipotoka hapo, akaenda Madina, akakufia Madina. Yote iko, yani kila kitu iko msururu moja, huwezi pata inayohitirafiana, kwa sababu huwezi patiana story ya mtu mmoja. Kwanza ukienda kwa jaji upeane story za aina hiyo, jaji anagongesha ile rungu, anasema hiyo kesi dismiss, hakuna ushahidi hapo. So karibu katika Uislamu, mahali ambapo hakuna contradiction, unaenda direct katika swala lolote.
So tulikuwa tukiamini tu mambo.
Hiyo ni story tulikuwa tukiamini. Hata mimi ndio nikakwambia, mimi pia nilikuwa nikiabudu misanamu, sikuwa najua pia. Unaona, kuna wakati mmoja ile sanamu ilivunjika, ikabidi watu waitwe fundi, aitwe fundi ambao ni fundi wa mawe. Alipokuja akaangalia ile damage akasema wacha nikate hapa vizuri ndio nitengeneze vizuri. Na tuko pale, akakata hiyo sehemu ambayo ilikuwa imevunjika, akatoa, akachukua simiti akakoroga, na tunaona na macho, akamaliza, akaweka pale hiyo simiti vizuri, akapiga smooth vizuri, alafu akachukua rangi akapaka vizuri, alafu akafagia fagia, alafu akatuambia ingieni muendelee kuabudu.
Yaani sanamu ameitengeneza saa hiyo hiyo anatuambia tuabudu. Nikaona akili yangu haikuwa nzuri.
Nilikuwa Mkatoliki ama?
Unaona? Utakuja hapo usio na wasiwasi. Nafasi yako iko. Nilikuwa Mkatoliki. Nilikuwa Mkatoliki.
Sawa sawa.
Na Katoliki wewe unajua vizuri. Katoliki ukiingia kwa compound lazima zile sanamu ziwe.
Mingi mingi.
Hii sio kitu, hata ukitaka tembelea Katoliki yoyote, huwezi pata Katoliki bila hiyo sanamu. Hata wacha hivyo, mtu amepita ile njia ya Karen. Leo juzi wameweka nini kubwa na msalaba kubwa, wale watu wametembea hiyo ya Karen. Msalaba kubwa na sanamu kubwa limejaa pale. Na huwezi pita hapo kama wewe ni Mkatoliki hivi hivi kwa hiyo sanamu. Lazima upige magoti alafu uiname hivi vizuri, uipatie heshima. Ndio imani ya Katoliki bana. Huwezi pita pale hivi hivi wewe ukiwa Mkatoliki, itakuwa imani yako haijafika. Lakini kile na wale walikuwa wanatengeneza ile sanamu ni mafundi. Tena wametengeneza na simiti. Simiti wamenunua dukani. Sikiza habari ya Ibrahimu 21. Time na uniambie, ikibaki dakika 5 uniambie. Imebaki dakika ngapi? Dakika 10 nyingi. Nitagaa ikibaki dakika 5. Sikiza 21 nianzia 50. Kuna swali eh? Na kuna swali hapa nimalizae na hii haraka haraka 21 50. 51, teremka moja kwa moja asikie.
Na hakika tulimpa Ibrahimu uongofu wake zamani,
Sikiza, na kwa hakika tulimpa Ibrahimu uongozi wake zamani,
na tulikuwa tukimjua vizuri.
Na tulikuwa tukimjua huyu Nabii Ibrahimu vizuri. Sikiza sasa habari.
Wakumbusha watu alipomwambia baba yake na watu wake,
Nakumbusha watu alipomwambia babake na watu wake.
ni nini masanamu haya mnayakalia wakati wote kuyaabudu?
Sikiza, ibada hii ya masanamu ijaanza saa hii, ilikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu. Lakini ukiambia mtu, hata mimi nilikuwa na defend kama vyenye Jatere wana defend. Mimi kwanza ungeniambia naabudu sanamu, kwa sababu kulikuwa na hawa watu wa hizi kanisa zingine anakuja anakuambia nyinyi mna wakati wake mnaabudu sanamu, unamwambia nani? Wewe wacha ujinga wako, ile sio sanamu bana, ule ni Yesu. Unaona? Because ni kama programmed, umefidiwa. Na ukiwa katika ujahilia, wallahi, isipokuwa Mungu akuongoze, huwezi ona kama uko katika giza. Na mtu kuwa Muislamu si ujanja wake, ni hidaya kutoka kwa Allah. Mungu anakufungua macho. Unaweza kaa chini ukakumbuka yale uliokuwa ukifanya ukidhani ni ibada, ukaona kweli ulikuwa katika ujahilia, lakini ni mpaka Mungu akuongoze. Hata sisi tukikuhubiria hapa miaka 50, kama Mungu hajakuongoza huwezi kuwa Muislamu. Na ndio sisi katika Uislamu tumeambiwa kazi yetu ni kufikisha, kazi ya kuongoza ni ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakiabudu watu wa Nabii Musa, wa Nabii Ibrahimu sanamu. Na anawauliza haya masanamu, ukiteremka na kisa walimfanyia fitina wakati aliyavunja vunja, akawekelea mmoja shoka ule mkubwa sanamu. Walipokuja wakauliza, nani amevunja vunja miungu yetu? Wakamshika Ibrahimu akawaambia, labda muulize huyu mkubwa, si ndio ako na shoka? Wakamwambia, tutaulizaje hii na ni sanamu haisikii wala ioni? Akauliza, mbona mnaabudu kitu hakisikii na hakioni? Wakasema huyu tutaweka kwa moto. Wakamrusha kwa moto, Mungu akawa wanusuru, akamnusuru.
Okay, sawa sawa.
So karibu sana katika Uislamu, nafasi iko.
Wacha nifikirie fikirie.
Ufikirie fikirie.
Kuna msikiti iliyo karibu na mimi naweza enda huko.
Asante sana. Hiyo msikiti iko karibu na wewe, unaweza enda ukashika shahada ukaendelea kusali, sawa? Karibu sana na usome Uislamu. Haya, karibu kidume. Kibaki tu dakika 3 nieleze. Kaka, mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Wanaitwa Victor.
Victor. Tulia dakika moja tu. Dakika moja. Mimi wananiita Salim kwa bahati nzuri, wewe wanakuitaje?
Victor.
Victor, asante sana. Victor, hebu Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo. Weka swali, tuko na dakika chache sana.
Okay, niko na maswali kwa Korani na tena kwa Biblia.
Asante sana. Wekelea swali ya kwanza tulisikie.
Swali ya kwanza, Muhammad ni mtume. Muhammad ni mtume
48:29 Qur'ani. Muhammadu Rasulullah.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo 61:6 Qur'ani. 3:49 Qur'ani.
Kwa nyingi tu.
3:49 Qur'ani. Swali yake mazuri mno huyo.
Nafika Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na Mwenyezi Mungu anamfanya Yesu mtume kwa wana wa Israeli, ni mtume.
Yesu ni mtume.
Kwa Banu Israeli.
Sasa wacha nisome Korani. Korani 10 10:102.
10:102 Qur'ani. Suratu Yunus.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao. Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Nami pia pamoja na nanyi katika wanaongojea. Huyo ni Muhammad ndiye anaongea. Hata yeye anaongoja ghadhabu. Sasa Yesu Kristo anaongea.
Ngoja usiwekeweke vitu vyako hivyo hivyo.
Tumesoma katika
Rudia haya.
Na usikilize.
Najua kuelewa ngoja kidogo.
Wacha nisome, wacha nisome, wacha nisome. Hata mimi niko na
Angalia kaka. Hatuwezi ingia madarasa kama huyu namuona amesoma labda miaka 10, mimi nimesoma miaka 3 madarasa, alafu wewe uje unifunze Qur'ani hapa na uniambie ndio hivi nasema, sio vile nilifunzwa.
siwezi,
Uwezi rukia rukia juu, so kuwa mpole.
sijarukia Qur'an.
So usiseme ni adhabu inagoja, anza haya juu, asikie kilichotokea nini na nini.
Na usikilize vizuri.
Hii ni mjadala unaofanyika, mtume anafanya na wao makahawa nini?
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
Wanagoja ingine isipokuwa kuwajia mfano wa siku za adhabu.
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ilifowafika watu waliopita kabla yao.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema.
Nani huyu anaongoja?
Wanaogojea nini? Ndio nataka ujue vizuri.
Ndio nataka uniambie nani huyu anaongoja na nani alikuwa anaongea na Muhammad?
Mtume anaongea na watu ambao ni non-believer, makafiri. Anawaambia waogoje kwa sababu pia yeye anangoja hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye haleti hukumu, iwe ni adhabu iwe ni nini, ni hukumu inatoka kwa Mungu.
Sasa
So mtume yote wanagojea inapokuja nusra ama inapokuja adhabu, kwa sababu wao hawajui isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua siku ya kiyama gani.
sawa, nimekuelewa. Sasa Muhammad pia kuna wenye wanaongoja ghadhabu, sio Muhammad.
Hii si wanaogoja ima waletewe mfano wa adhabu au nusra, wanagoja kwa Mungu. Kila kitu wanagojea kwa Mungu.
Korani 45:9. Ndio nikuje kwa Biblia.
45:9.
45:9.
Hata sio hiyo 45:9 anataka.
Ni
Mimi nisajua ile anataka. Yaani haya maswali ni ajibu kitambo, sio hiyo anataka.
tambo sana.
Mimi najua yenye anataka, sio 45:9. Somea lakini.
Na anapokijua, anapokisikia kitu kidogo.
Wacha niangalie tu, wacha niangalie.
Sio hiyo, unataka 46:9.
46:9, 46:9.
Sasa mbona usiwe na nini tu, mimi nakuelewa.
46:9.
Kabla hujauliza sasa jua hata jibu yake.
Tushamwelewa. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mimi asante.
Wacha tu hapo, wacha tu hapo, wacha tu hapo. Muhammad anasema sema. Yeye si kiroja? Yeye si kiroja?
Sio Muhammad anasema sema, Muhammad anaambiwa aseme.
Anaambiwa sema.
Yeye sio kiroja mpya katika mitume, anaambiwa na Mwenyezi Mungu.
Anaambiwa na nani? Anaambiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Enda maliza tu.
wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa kama wacha tu hapo.
Sifuati.
Sasa kama Muhammad ndiye anasema ati ajui vile yeye atafanywa, hata nyinyi vile mtafanywa, nyinyi ambao mnafuata Muhammad ajui vile mtafanywa. Sasa tunaweza fuata huyo mtu ajui atafanywa na wenye au wenye wanamfuata tunamfuata aje?
Asante. Swali nzuri sana. Tatizo yako hukumaliza haya. Yaani shida yako ni unakata hapa tu, mbona jibu yake iko hapo chini?
Ngojea tu, ngojea tu.
Si ndio umeuliza?
Tusiende kwa haraka, bado anamaliza. Bado anamaliza. Si ndio?
Rudia haya, maliza chini.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala
Yeye si kiroja mpya katika mtume.
Kiroja mpya manake I'm not a new katika mitume, kuna mitume wengi.
kumbe, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ajui vile atafanywa. Hata nyinyi ambao mnamfuata.
Kabisa. Tulia kwanza, tulia. Nataka tuende pole pole. Unajua unaenda ukijaza jaza na nitakupa nafasi uongee.
Sijajaza.
Kwanza mitume wote, hakuna mtume anayejua kitakachofanywa watu ama yeye, na ndio unaona Musa hakujua kama bahari inaweza kuwa njia.
Hakuwa anajua mpaka aletee ufunuo, aonyeshwe kutakuwa namna gani. Sasa usisome aya nusu ukamaliza. Hata Yesu hakuwa anajua kama atasulubiwa ama nini vyenye kwa Biblia, kwa sababu anasema ikiwezekana niondolee kikombe hiki. Tulia nimalize haya.
Tulia.
Wewe niko na wewe hapa.
Siwezi tulia kwa sababu unahubiri. Unahubiri. Nimeuliza maswali sasa unanijibu tu direct.
Goja kidogo, goja kidogo. Goja kidogo. Sijui kama umekuja kutudictate ama umekuja kuonyesha, because umeniuliza swali nataka kunikumalizie na lazima nikutolee mifano ingine kwa sababu goja, hata Yesu alipoenda kwa miti alikuwa hajui kama iko na matunda, kwa sababu binadamu alipofika alilaani miti.
Hapana, hapana, sijakuja kukudictate. Umetoa mifano.
Ama mjasoma hiyo niwasomee.
Mwalimu umesoma.
Alafu sasa ngoja nimalize, rudia haya, maliza.
Mwalimu
Mimi ni saa mjua chenye alikuwa anataka kiingiane akijaingia. Sasa soma usikie.
Hata wale watoto wawili aliambiwa hapo.
Rudia haya, rudia haya umalize sasa.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Aha.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
So mtume anasema yeye hajui mtakavyofanywa yeye ama nyinyi, hafuati isipokuwa aliyofunuliwa. Sasa tunajiuliza, alifunuliwa Waislamu watafata nini? Hiyo sasa ndio swali inakuja, kwa sababu hafuati isipokuwa kile alichofunuliwa. Hapa anawajibu watu vizuri sana, sijui hoja yako wapi hapo.
Sasa mwalimu, unajua unafunza. Sasa unataka tufuate Muhammad? Tufuate Muhammad.
So ndio swali yako. Qur'ani 3:31, alafu narudi ya 46:9 kwa sababu naona kuna mahali unahepa. Waislamu sasa, kwa Biblia nitakuja, mbona nataka kunipeleka tu kwa Biblia?
Hata mimi nakupeleka kwa Biblia.
Waislamu sasa, wakati mtume amefunuliwa wataenda wapi? Na wewe utanipatia kwa Biblia Wakristo wataenda wapi? Short and clear, si ndio hiyo? Anauliza kama nataka tufuate Muhammad. Tulia dakika moja tu nimalize.
Sema, ikiwa nyinyi mnapenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Asante. Basi mtume anasema tumfuate, na ndio nakakwambia tumfuate.
Tumfuate.
Sasa tulia, tulia kabla hujaenda kwa Biblia.
Biblia.
Hapana, siendangi hivyo mimi. Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati isipokuwa iliyofunuliwa kwake. Swali ndogo, alifunuliwa Waislamu watafanywaje siku ya Kiyama? Ufunuo ulikujaje? 43:68 Quran. Yaani vitu vizuri, wewe sikiza, wewe mchungaji ndio usilimu, tulia, kwa mpole.
Kama bado soma hapo, kama bado hajasoma hapo, mwalimu, kama bado mwalimu bado sijamaliza.
Sasa huwezi kuniwekea sasa, sitaki Biblia.
Ingia kwa Biblia. Tulikuwa kwa Qur'ani.
Biblia nitakuja kwanza nisafishe Qur'ani, tuje kwa Biblia, usichanganye maji. Ukichanganya maji na nini, maji na petroli tanilisikiza habari 43:68.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunuliwa Waislamu namna watakavyofanyiwa. Watafanywaje?
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Kwanza hatutakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala hatutakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Asante. Na walikuwa ni Waislamu kamili. Sasa hao Waislamu wanaomfuata Muhammad watapata nini? Walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Yaani Waislamu wanaambiwa ingieni bustanini peponi.
nyinyi na wakazenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi Allah, kumbe Waislamu wanaambiwa waingie paradise kwa sababu walimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume hangekuja aseme najua kila kitu, hapana, mpaka afunuliwe, kwa sababu yeye sio Mungu, yeye ni mtume anafunuliwa.
Mwalimu,
Sasa tuingie kwa Biblia
tusikate time. Hebu tusome Biblia 14 John 1.
14:1 kitabu cha Yohana. Niongezee dakika kidogo tu hapo nimalize hiyo.
14.
Malaki hawa huwa anakuja jioni jioni. La ungekuja kama masaa ya saa 11, yani sipi mtu mwingine mike isipokuwa wewe. Ungekuja saa 11, haya maswali yote ningemalizana wewe.
Soma hata Wakristo wasikie.
14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yesu anaongea.
Asante.
Soma tu Biblia, soma tu Biblia.
Anaongea na si anasoma.
Kwa wapi?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo ningeliwaambia. Maana
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
na kuandalia
Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naye? Asante.
Sasa unaona Yesu anatupatia matumaini.
Aongei na wewe.
Yesu anatupatia matumaini.
Ngoja kidogo.
Anatupatia matumaini.
Asante sana. Na tulieni ndio tupate point. Goja. Ndio tupate point. Nataka sasa goja kidogo.
Ngoja, ngoja, unajua Yesu Kristo anatupatia matumaini.
Kabisa wala sina tatizo. Anapea kina nani matumaini?
Anatupatia hata wewe anakupatia matumaini. Ati ukiamini kwake.
Rudia andiko, hajasema hivyo. Rudia andiko usikie.
Ngoja before urudie.
Rudia.
Soma, soma,
Ngoja, nataka irudiwe hii.
soma.
Usije ukaruka, usiruke.
Sitaruka.
Nianzie mwanzo.
Anza moja, anza moja. Na msipige kelele, manake mmeshajua ninataka kutingua kidonda. Msipige kelele. 14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu kuna watu wanaeleza msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu.
niaminini na mimi.
Tulia hapo sasa. So hawa watu wanaongea nao ni watu wanaomwamini nani? Yesu. Kwa sababu amesema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Si ni kweli? Sasa swali ndogo, tulia wewe.
Mwalimu kidogo. Kidogo, kidogo tu mwalimu. Kidogo tu mwalimu. Sawa, ongea.
Unaona hataki kunini? Swali ndogo, ndani ya Biblia nzima kuna mahali imesemekana watu wote wamemwamini Yesu, au kuna watu specific wameambiwa ndio wanamwamini Yesu, na Yesu aliwataja na akaongea nao wanaomwamini na ndio anawaahidi? 8:31 Yohana, hiyo hiyo anaongea na nampa ndio asikie ni nani hao wanaambiwa. Lakini katika Qur'ani tumeambiwa enyi Waislamu, lakini katika Biblia wanaambiwa ni nani wanaomwamini Yesu? 8:31.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Rudia, Yesu haongei na Wakristo waliomwamini, hapana. Rudia andiko.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Basi Yesu akaambia wale Wayahudi waliofanyaje?
waliomwamini.
Waliomwamini. So Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini, na ndio 14 anasema nyinyi mlioniamini mtapata malipo.
Mwalimu, mwalimu.
Sasa ngoja, nataka tumalizie hii.
Mwalimu. Mwalimu, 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 mwalimu.
Nataka kukupa nafasi.
Ukisoma Biblia, eleza watu Biblia, wacha kugeuza Biblia.
Sijageuza. Sasa fanya hivi.
Unajaribu kugeuza Biblia.
Asanti.
Hebu soma hiyo John 3:3:16.
Ni 3:16. Time imefika ya kesho. Sasa fanya hivi. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Manake nataka na nini? Tulia, tulia. Nataka tuahidiane kesho kwa sababu kitabu ambacho unaenda time imeisha, unaenda Yohana 3:16 ambayo inasema, tulia kwanza. Tulia kidogo, tulia Hassan kidogo. Unaenda Yohana 3:16 ambayo haijataja Mkristo. Nilikuwa nadhani utatoa kama ile ya Waislamu, Waislamu wamemwamini Muhammad wanaenda peponi. Tukapata Wayahudi katika Biblia ndio wanaongelewa. Wewe ukipata mahali katika Biblia Wakristo waliomwamini Yesu, mimi sifanyi mkutano hapa. Kaka ndiye amejibu kule, anasema Wakristo ni Wayahudi, ataniletea kesho. Haya. Hapana, hapana, tulieni hapa, tulieni kwanza. Kulieni hapa. Hapa niko na Qur'ani ambazo ziko kwa Kizungu na kuna ya Kiswahili. Ya Kiswahili. Alafu nataka tuchukue moja moja, hapana. Ya Kiingereza, goja kidogo. Nataka tuwe nini? Nataka watu wasome Qur'ani na ni free. Watu wasichukue. Nataka tufanye kwa utaratibu ndio nimalizie. Ndio nimalizie ya Kizungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nataka tuende pole pole, nitaleta zingine kesho. Qur'ani zimekuja tena ni free, hakuna kuuza.
Hizi za kizungu.
Hizi ni za Kizungu, mpatie kaka moja anataka ya Kizungu moja tu, pole pole lakini Ya Kizungu.
Hizi za kizungu. Wale watapatia wengine.
Asante. Ngoja, ya Kizungu ndio hii. Kesho nitaleta hizo zingine, kesho nitaleta hizo zingine ni free. Qur'ani kesho inshallah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho mapema.
Kiswahili iko wapi wewe?
Kesho mapema, kesho mapema inshallah. Saa 9 kamili naleta zingine. Time mdogo.
Wakuja kichinjioni kesho.